Koleta. Koleta mwanangu.
Abema.
Yaani Koleta mpaka muda huu umo ndani tu. Eh? Hebu wewe uende shule.
Mama, lakini jana si nilikwambia leo kuna kikao cha wazazi shuleni?
Mwanangu, naomba unisamehe. Yaani hilo wazo halikuwepo kabisa kichwani mwangu.
Kwa hiyo mama, kuwa nataka mimi niende shuleni tena nikarudishwe nije tena nikufuate wewe?
Sio hivyo mwanangu. Alafu si unakumbuka jana kipindi unanipa taarifa nilikuwa naongea na babako kwenye simu?
Eh, kwani baba anakuja lini?
Anafika leo hii na akiwahi kufika itabidi yeye ndo aje kwenye kikao. Si unajua mimi na kazi ya kumalizia kupanda mpunga eh?
Mama, natamani aje hata sasa hivi nitafurahi.
Usijali, ila akichelewa kufika itabidi nije. Nakupenda mwanangu eh?
Sawa, bye.
Baba Koleta huyo.
Naam.
Hebu nipe habari.
Mke wangu, sasa tutazungumza juu juu kweli? Na hapa ni kwako. Njoo tukae tuzungumze. Mama Koleta, kipindi niko shuleni kwenye kikao, nilivyotoka pale narudi nyumbani, kila mtu nilikuwa nikikutana naye barabarani ananipa pongezi za Koleta mtoto wetu. Yaani kama ningekuwa na kiloba ama junia ningekuwa nazipakia zile pongezi. Ah, kwa kweli zingemwagika. Maana simu zimekuwa nyingi. Baba Koleta hongera. Eh? Watu tunakutana nao barabarani, Baba Koleta. Kiukweli mke wangu nimekuja kifua mbele. Mtoto wetu katuheshimisha. Yaani mtoto ni jini, mtoto hawezekani. Mtoto ni hatari. Eh? Koleta mwanangu.
Ameniheshimisha sana aisee.
Hata siamini.
Mke wangu. Yaani kinachonifanya mimi kufurahi zaidi, mtoto wetu kawa wa kwanza kimkoa.
Najivunia kuwa na mtoto kama Koleta. Emu, sijui nimwandalie zawadi gani.
Hapo ndo mke wangu unafaidi sasa, unaposea. Hutakiwi kufikiria swala la zawadi. Kwa sasa unachotakiwa kutafakari ni namna gani mtoto wetu tutamwekea akiba kidogo kidogo ili kuweza kumsomesha masomo yake ya mbele huko. Kwa sasa hivi ni masuala ya kujibana. Masuala ya kujiachia, unataka sijui leo nyama, sijui leo chakula kizuri. Mke wangu usinisungare. Naomba kuanzia sasa hivi. Hapa ni mwendo wa dagaa, mchicha, mkubi, msusa, tembele. Hamna masuala vizuri vizuri. Tuandae mazingira ya mwanetu, anatakiwa aende shule akasome elimu ya juu. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri mke wangu.
Mume wangu.
Na
kwa hilo hata usiwaze. Yaani mimi hata utake sasa hivi tule mchicha, tule dagaa chukuchuku, tule tembele, ah, mimi niko tayari.
Basi sawa mke wangu, mimi nafikiri hilo limeisha na sitaki mtoto atoke shule akute hapo mazingira hajakaa sawa. Vipi, umeandaa nini jikoni?
Ah, bado.
Mama, naomba uende kaandae mapema. Sio karibu shughuli hapa. Mungu we. Kauzibe niweke mie Mungu. Nazeekea nini mimi kauzibe? Kama familia nimepata, kama mtoto nimepata, mtoto anasoma mpaka anasoma tena. Kauzibe mie nasubiri kufa tu mie. Mtoto kaniheshimisha huyu. Kama naiona kesho yake nitakavyokuwa nakaa kwenye kiyoyozi nakula upepo tu. Mama Koleta. Kauzibe nitawaringishia mimi mwaka huu watajuta. Mke wangu, inabidi sasa hivi tuzae dabodabo maana.
Nashukuru sana rafiki yangu kwa kuja kunitembelea.
Alice rafiki yangu, hata usijali. Yaani mimi nitakuwa mgeni wako kila siku kwa sababu wewe ndio mfariji wangu.
Usijali, nakukaribisha sana. Mimi rafiki yako kufa na kupona.
Haya. Basi mimi ngoja nikuache, lakini kama nilivyokuambia, kiukweli mimi huyu baba amenichosha. Nikiongea amenichosha namaanisha inafikia wakati ninabaki pale kwake kwa sababu tu ya mwanangu. Asingekuwa yule mtoto, ningenawa mikono nikamwacha na maisha yake, na mimi nikaendelea na ya kwangu.
Unajua rafiki yangu, mwanaume kubadilika ndani ya familia kuna mambo hayo mawili. Kutakuwa kuna vitu vinamchanganya kwenye kichwa chake, au ana mwanamke nje.
Sasa kama amepata mwanamke nje ndo iwe sababu ya yeye kunisumbua mimi?
Hiyo pia huwa ni sababu.
Sasa huoni kuwa ananinyanyasa bila sababu za msingi? Kweli awe na mwanamke kule alafu aje kunipiga piga kunifanya, ah, hapana bana.
Hujaiona?
Za saizi Mama Husna.
Salama Mama Koleta, za huko?
Nzuri, hali simamu?
Poa. Mzima Mama Koleta?
Ah, mimi mzima. Haya, mimi ngoja niwaache.
Haya Mama Koleta, salimie Koleta.
Haya, zimefika.
Haya. Arisi rafiki yangu, hivi unajua hii familia wanaishi vizuri sana, yaani mume, mke pamoja na mtoto wao wanaishi kwa furaha na amani, mpaka inafikia ninavyokuambia hivi, inafikia wakati natamani yule baba, kama ingewezekana, ni bora angekuwa ndio mume wangu kuliko hiki kituko nilichonacho humu ndani. Unajua mimi nina kituko.
Yaani Baba Koleta awe mume wako wewe?
Yaani ndio hivyo.
Rafiki yangu, umevuka mipaka. Hujui kuwa mwanaume wa mtu ni sumu?
Kwa hiyo umeelewa nini? Nimesema kama ingewezekana Baba Koleta ndo angekuwa mume wangu. Nimesema nataka Baba Koleta awe mume wangu.
Kwani ubaya wangu uko wapi hapo rafiki yangu?
Tumeanza vizuri lakini umeharibu. Uangalie kwanza.
Mama Husna. Mama Husna rafiki yangu, utaniwi.
Kwenda zako huko.
Mke wangu. Kipindi narudi nyumbani nilipokea simu ya mama.
Mama yangu mimi au mama mkwe wangu?
Mama yangu mimi mzazi. Na moja ya mazungumzo ambayo mimi na yeye tulikuwa tunazungumza, alikuwa anadai kwamba anataka muone mjukuu wake. Na mbaya zaidi alifikia mbali kimazungumzo. Akaniambia kwamba nataka nimpeleke mtoto kule mpaka akiwa amekufa.
Mwanangu mimi nina wazo.
Wazo gani?
Na wazo lenyewe ni hivi. Unaonaje tuchukue nauli tumtumie mama kule kijijini aje hapa mjini amuone mjukuu wake hapa nyumbani? Maana hata hivyo mimi mwenyewe nimemmiss mamangu.
Naona kidogo kama hilo unanipa wazo. Ni sawa. Ndani sikuna akiba?
Ndiyo ipo.
Sawa. Mimi nitazungumza naye kwanza kabla ya kufanya kitu chochote kile. Kama atanikubalia basi tutabidi tumtumie hela.
Ukiona hajakuelewa basi nishirikishe mimi, maana mimi na mama mkwe wangu zinaiva sana.
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Haya, usijali.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia kipenzi.
Umeandaa nini leo?
Leo nimepika ugali na dagaa na mchicha.
Okay, basi sawa, kaniandalie huo msosi nichape imeweka uzibe nazeekea nini ni.
Kalekwa. Kalekwa.
Sasa mimi natoka naelekea shamba, ila kwa leo nilihitaji ubaki hapa nyumbani ili uniandalie chakula. Nitakapotoka shamba nikute chakula tayari.
Sawa mme wangu, ila na mimi leo nilipenda twende wote shamba. Kwa kuwa umeamua nibaki, sina namna baba.
Nashukuru sana kwa kuwa nimepata mwanamke msikivu, mwelevu, mwenye kuelewa nini nahitaji. Basi ngoja mimi nielekee shambani.
Asante mume wangu kwa kunijali na kunipenda pia. Mume wangu, ulipenda leo nikuandalie chakula gani?
Ah, niandalie chochote tu unachojisikia, ila usisahau maziwa eh.
Nilijua tu.
Ah, ubaki salama mama kijacho wangu. Aya, mimi naenda.
Aya, mume wangu, kila la heri.
Hivi sikutafutana huko. Yaani mtu anaingia kabisa hapa kwenye shamba langu, manake mpaka wake haoni au? Eh? Jamani, si shari za asubuhi kwa yaani mtu anatafuta kabisa shari mchana kweupe. Eh? Jamani. Hivi anakuja anapanda kwenye eneo lako na ikiwa shamba lake analiona. Eh? Watu mtu anafika nini?
Unafanya nini Kauzibe?
Unafanya nini? Kwani huoni nafanya nini? Nisikize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe unajua kabisa kama mpaka wako ni huu hapa. Eh? Hichi kimstari kimepita katikati hapa ndio mpaka. Unaingia mpaka kwenye eneo langu. Unanitafuta nini wewe?
Mimi nakutafuta.
Unanitafuta kwa sababu unajua na mpaka unapoishia unaelewa. Sema tu ndugu yangu unafanya dharau. Hizo ni dharau.
Nisikilize. Kipindi nanunua ili eneo, viongozi wote walikuwepo na wewe ukawa mmoja wa shahidi. Sijui umenielewa? Mpaka wangu unaanzia hapa unarudi huku.
Hivi kumbe unajipoteza akili eh? Subiri nikuulize swali wewe. Naona kuna kitu unanitafuta wewe.
Nakutafutia kwa lipi?
Ngoja nikwambie kitu. Kipindi mimi nanunua eneo langu, tulionyeshwa mpaka ni hichi hapa. Nafikiri mpaka hapa panajielezea. Unaingia mpaka kwangu unatafuta nini wewe? Wewe unafikiri mimi labda ni mjinga sana eti? Nisikize nikwambie kitu kimoja wewe. Katika watu washenzi, wewe ni mshenzi. Na wewe nakufananisha na kenge ambao wanaokaa kwenye matope kule kwenye mawe. Ni bora ili hali ungekuwa ni kenge kwenye maji, ungekuwa ni msafi, ungekuwa hata unakoga wewe. Wewe unaonekana wewe ni mchafu wa tabia wewe, mjinga mkubwa wewe.
Kauzibe, unaniita mimi kenge?
Wewe ni kenge. Tena kenge kwenye mawe kule wanaokaa kwenye majaruba.
Kauzibe, na Unaniita kenge mimi?
Mbwa wewe. Wewe ni kenge. Na tena nikwambie kitu kimoja. Kama ulikuwa unijui, endelea kuzungumza utopolo wako.
Kauzibe, umenivunjia heshima kubwa sana. Kauzibe, mimi wakuniita kenge?
Wewe ni kenge. Sasa nakwambia hivi, ukitaka kuona upande wangu wa pili, endelea kufanya ujinga wako.
Lazima nitaendelea kupanda vitu vyangu na using'oe vitu vyangu Kauzibe. Kauzibe, wewe unitishi kwa lolote.
Hivi bado upo mbwa wewe? Bado upo mbwa wewe? Sio mkubwa wewe. Wewe unajivunia nini wewe?
Hivi Kauzibe,
sasa kama ni mwanaume, sogea hapa nikuchanje.
Mimi ni mwanaume na lazima ni
Kama ni mwanaume kweli, sogea hapa nikuonyeshe. Nakuchanja kama nachanja nyama buchani mbwa wewe.
Siwezi kuruhusu jambo kama hili. Siwezi kuachia eneo langu hivi hivi. Kwa nini kuachia eneo langu? Eh?
Hivi bado upo hapo? Bado upo hapo mbwa wewe? Bado upo hapo? Eh? Bado upo hapo?
Mama Kocha rafiki yangu.
Abe.
Hongera sana.
Hongera?
Ndiyo.
Ya nini tena?
Kuhusu mwanao Koleta.
Kumbe Koleta. Kiukweli najivunia kuwa na mtoto kama Koleta.
Na mimi pia namuomba Mungu anipe mtoto kama Koleta.
Usijali shoga yangu, maana kile unachokiomba ndicho Mungu anachokupatia.
Anataka kuniletea utani kwenye ardhi yangu. Anataka kunifanya mpumbavu kwenye ardhi yangu kweli. Nasema hivi, hatoweza. Hatoweza. Kauzibe anaonyesha dharau, ananitukana mimi. Tutapambana naye. Moto aliyouanzisha tutapambana naye, hatoweza kuuzima. Kauzibe kunitishia mimi?
We mwanamke, umefuata nini hapa?